Hawa Sandali Kalimeje ni mkazi wa Tunduru, ni mzaliwa wa Tunduru pia. Makazi yangu yalikuwa Dar es Salaam, Mbezi Beach. Niliondokewa na mume wangu 2013 baada ya kufungua mirathi. Mirathi ile baadaye ikawa kama kesi, sio shauri la mirathi tena. Nilihangaika nalo kwa muda wa miaka yote hiyo. Nimezunguka mahakamani kote na vijana wangu. Na kilichotufikisha hapo ni kwamba mwenza wangu alikuwa na watoto ambao walizaliwa na mama wa kwanza. Mimi ni mke wa pili. Na kwa bahati nzuri tu yule dada nilimkuta akiwa hapo ndani, tuliishi wote kwa muda wa miaka mingi tu mpaka alipoondoka dunia. Nikabaki mimi na vijana wale wa mwenzangu na wa kwangu pia. Lakini aliyokuja kutokea baadaye sikuamini. Kichwa changu wala masikio yangu wala akili yangu haikuamini. Vijana wakanigeuka, wale waliozaliwa na mwenzangu. Tulikuwa na shamba Mpiji Magoe huko Dar es Salaam huko maeneo ya Mbezi Kimara. Shamba lile waliliuza baada ya mimi kuondoka kwenda kusoma dua, maana yule mzee tulimzika nyumbani. Nilivyoenda kusoma dua baada ya kumaliza eda, vijana wakanizunguka wakaenda wakaliuza lile shamba. Mimi sina taarifa, wale watoto wa mzao wa tumbo langu hawana taarifa. Nilivyorudi kulikuwa na kijana tumemweka pale shamba, akanipa taarifa, nikaenda kuangalia, ni kweli walikata kipande wakauza. Walivouza mnunuzi akajenga ukuta mrefu tu. Nikarudi nyumbani nikashauriana na wanangu, watoto wakanishauri, mama, usiende mahakamani wala wapi, utakuwa unawaumiza hawa ndugu zetu, kwa sababu mpaka hivi tunaongea na wewe hapa leo sidhani kama hiyo hela bado wanayo. Nikanyamaza wala sikuchukua hatua. Nilichokifanya ni kwenda mahakamani kuripoti kule tulikofungua mirathi. Wakanioji kwa nini mpaka wanauza we haupo. Nikaambia mimi nilienda nyumbani kwa udhuru hiyo kwamba nimeshamaliza eda ya mume wangu, nende nikasome dua. Baadaye likaja likajitokeza hili wakati mimi sijashirikishwa. Kwa hiyo sikuwa na namna, sio kama nilipenda liuzwe, hapana. Tukamalizia hapo. Baadaye tena nikaondoka nyumbani kwa sababu tulikuwa na mashamba. Nikaenda nyumbani kwenda kuandaa mashamba. Kaona kufariki kwa mwenzangu sio mwisho wa maisha yangu. Kaenda kuendeleza mashamba yangu, palilia na kufanya kila kitu kinachowezekana. Nyuma tena kijana mwingine mkubwa akaenda akauza eneo lililobaki, na kule tulikuwa na lile shamba la eka 15. Tulikuwa na michungwa na minazi ambayo ilikuwa inatuhudumia sasa hivi. Mpaka tulichukua hatua ya kulisha tenda ya Pugu Sekondari msimu wa machungwa ukifika. Lakini liliuzwa na aliyenunua sikumjua kabisa. Hayo yote nikayavumilia. Haya, bado tukaendelea na hizi habari za mirathi. Tulikuwa na mifugo pale, tulifuga ng'ombe, tulifuga mbuzi, tulikuwa na maisha yetu vizuri tu. Lakini hivi vyote vilisambaratika baada ya kuondoka mume wangu. Yaliendelea maisha hayo nikisononeka, nikinungunika, lakini bado nilijipa moyo. Msimu wa kilimo ukifika, mi narudi nyumbani, naenda kuhangaikia mashamba yangu, maisha yakawa hivyo. Na hili swala likawa bado linaendelea mahakamani. Baada ya hapo nikaisikia Samia Legal Aid, nimeuliza kwa watu tunafanyaje. Nakumbuka nilifika hapa mwezi wa 5 wa mwaka jana kama sikosei. Nikaelekezwa kwa katibu mkuu wa Katiba na Sheria, nikapokelewa vizuri, ninawashukuru pamoja na Mheshimiwa Mshamu walivyonipokea, wakanihoji kilichonileta, nikawaelezea, walinipa moyo, wakanifariji. Katibu mkuu nakumbuka alimkabidhi Mheshimiwa Mshamu, alilisimamia swala hili mpaka lilipofika hatima ya mwisho. Wakalifuatilia, wakatafutwa wasimamizi wa mirathi, wakatolea maelezo na wao wakalifuatilia kwa ukaribu sana mpaka lilifika hatima ya kulimaliza tukiwa tunaelewana. Lakini kabla ya hapo nilikuwa niko tofauti kabisa na wasimamizi wa mirathi, niliwaona ni kama maadui zangu kwa sababu.
Kwa majina naitwa Kandulu Msusa Kandulu, nikiwa na kaka yangu Ahmad Msusa Kandulu, si wasimamizi wa mirathi wa marehemu Yusufu Junga Mpelembe. Kihistoria, toka tumeanza mirathi yetu tumekuta watoto baada ya kufa kaka tarehe 13 mwezi wa tarehe 15 mwezi wa 3 2013 wakateuana Watoto wenyewe walikuwa matumbo matano, wakateuana, akateuliwa dada yao, tukakuta kuna ugomvi, ikabidi tuitwe wazazi baada ya ugomvi huo, kwamba wao kila mtu sababu matumbo matano hawaelewani, tukabidi tuje wazazi tukae, tukateuliwa kwamba sisi tuwe badala yake. Ikabidi atoke mtoto mmoja, Neema Yusufu Junga Mpelembe akatoka, tukaingizwa sisi, tukaanza kushughulikia swala lile, lakini bado ikawa kuna mgogoro mkubwa, kwa sababu yale matumbo pamoja na yote hawaelewani, ikawa na sisi vile vile tena tunapingwa, ikafikia hatua kwenda mahakamani kesi, lakini ikawa kesi zinapokwenda inakuja kwetu kwamba sisi tuendelee na kuwa wasimamizi wa mirathi, kwa sababu ilikuwa hawana msingi ule wa kuelezea kwamba sababu ipi hao hamwataki, sababu zipi. Ikaenda hivyo kwa kipindi cha miaka 9, kwa maana miaka 11 ikawa tunahangaika nao. Hatimaye tunashukuru na tunaishukuru serikali na kitengo cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana sana, tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuunda hicho kitengo na kuja wanasheria na kukaa nao, tukaunda kitu ambacho kikasababisha mpaka kusha mgogoro.
Naitwa Abeid Mohamed Mbelengo, natokea Masasi, Mtwara, kanda ya Kusini. Sasa nilikuwa na niende moja kwa moja kwenye mada. Nilikuwa na mgogoro unaohusu shamba. Mgogoro huu nilihusika mimi ambaye nilinunua shamba la marehemu Benson Mkondya na Flora ambaye ni mke wa marehemu. Nilinunua hilo shamba mwaka 2011 na aliyeniuzia ni mtoto wa marehemu ambaye pia ndiye alikuwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo shauri lilikuwa mahakamani tangu mwaka 2011 na limedumu mpaka mwaka 2025. Actually tunaweza kusema ni mpaka 26 ndio lilipomalizika shauri. Kwa muda wa miaka 15 shauri limekuwa mahakamani. Lakini kupitia timu hii ya msaada wa kisheria kutoka Wizara hii ya Katiba na Sheria imelifanyia kazi hilo shauri kwa muda wa takriban miezi miwili kwa vikao vichache tu visivyozidi vitatu, na likawa limeisha, na limeisha kwa maridhiano nje ya mahakama. Na hivi tunavyoongea, mimi niliomba tu nirejeshewe kiasi cha pesa ambacho nilikitumia kununua hilo shamba 1,050,000, na nimesharejeshewa mwezi wa pili mwaka huu, na nimeshalikabidhi shamba kwa mdai ambaye ni Flora.
Kwa majina naitwa Betilda John Rakatare, nafanya kazi shirika la Door of Hope to Women and Youth Tanzania lililopo mkoa wa Mtwara. Shirika letu linajishughulisha na uwezeshaji na usaidizi wa vijana na wanawake kwenye masuala ya umma, lakini pia tunafanya kazi ya utetezi wa haki za binadamu kupitia kituo chetu cha msaada wa kisheria cha Door of Hope Tanzania. Sisi tulisimamia mgogoro wa Flora Benson dhidi ya Abedi Mbelengo ambao ulikuwa ni wa muda mrefu na ulikuwa ulishafika mahakamani ukaisha, lakini baadaye ulirudi tena kwa sababu mbalimbali. Hivyo baada ya Flora kwenda kupeleka shtaka lake kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Katiba na Sheria walimpa rufaa kuja kwetu ili tuweze kufanya ufuatiliaji zaidi wa kesi hiyo, kwa sababu kesi yake au shauri lake lilikuwa kwenye Mahakama Kuu iliyopo Mtwara na sisi tuko Mtwara, kwa ufuatiliaji ulikuwa ni rahisi zaidi. Tulifanya ufuatiliaji wa kesi hile tukagundua kwamba kesi ilishaisha na ilikuwa mwishoni sana ambako ilikuwa kwenye utekelezaji wa hukumu ambako kulikuwa kuna changamoto. Hivyo sisi kama taasisi ya Door of Hope Tanzania pamoja na wizara tulishirikiana pamoja katika kufanya usuluhishi huo ili tuweze kusaidia kila mmoja kupata haki yake na kupata amani yake.
Nikianza na swala la dada Hawa Sandali ambaye leo yuko na shemeji zake kwa ajili ya changamoto za mirathi. Nadhani timu yetu ya msaada wa kisheria imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa na amani, na ndio maana leo wamekutana, wamekaa pamoja hapa. Nadhani siku za nyuma walikuwa hawana uwezo wa kukaa hata pamoja, manake kila mmoja anamtilia mashaka mwenzie. Lakini leo mama yetu Hawa Sandali yuko na shemeji zake, wote wamekaa pamoja. Hiyo ndo kazi ya wizara yetu ya Katiba na Sheria, kwa namna ambavyo inakuwa na vitengo tofauti tofauti vya kusaidia msaada wa kisheria. Kwa Kwa kweli sisi tunasema kwamba muendelee kuwa kimbilio. Wizara hii ni kimbilio la wananchi wote wanyonge ambao wakiwa wanakosa haki huko, sehemu ambayo kuipata haki ni Wizara ya Katiba na Sheria na sio sehemu nyingine. Lakini mgogoro ulidumu karibu miaka 13. Kwa kweli sisi tunashukuru tumeweza kulitatua jambo hili kupitia wataalamu wetu, na muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kufanya kazi zake kwa bidii, na sisi namna ambavyo tunavyoweza kumsaidia basi muendelee kutuombea ili tumsaidie vyema Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lakini jambo jingine ni swala la Rosemary Spend ambaye yeye kwa namna moja au nyingine alimpangisha mwananchi nyumba na baadaye huyo mwananchi akaenda akataka kuiuza hiyo nyumba, lakini Wizara yetu ya Katiba na Sheria imeweza kufuatilia mchakato wote wa uuzaji wa nyumba na namna ambavyo walivyokiuka taratibu na masharti, na hatimaye yule mama naye ameshapata nyumba yake. Kwa kweli hongereni sana idara hii ya msaada wa kisheria, kwa kweli mnafanya kazi nzuri na Legal Aid Campaign. Hakika Mama Samia Legal Aid Campaign inafanya kazi kubwa. Uongo kweli ndugu zangu? Na jambo jingine ni mgogoro ambao Bwana Abel Mohamed Mbelengo ambaye yeye sasa umedumu kwa zaidi ya miaka 15, ambao ni mgogoro ambao kwa namna moja au nyingine nao umefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana, na nikushukuru sana kwa utu ulioonyesha, kwa maana ya kwamba umeona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwa na migogoro, bali wewe ubaki na amani yako na wewe mwananchi apate shamba lake. Huu ni uzalendo, na ndio maana tumekuita hapa wizarani tuweze kuwapa pongezi kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, na wewe pia tukupe pongezi za dhati kwa namna ambavyo umeutatua mgogoro na wote mmebaki na amani. Ukweli kwamba migogoro inanyima furaha, migogoro inasababisha mtu usifanye maendeleo, muda wote uhangaike na kesi. Na mimi nitoe rai tu kwa Watanzania kwamba tujikite zaidi na usuluhishi, swala la mahakama liwe suluhisho la mwisho, lakini kwanza tushauriane tuweze kutatua migogoro kabla tujafikishana mahakamani, na hii itasaidia wananchi wengi kupata haki zao za msingi. Na hii kazi sisi tunaifanya hapa wizarani, na hivi karibuni pia tutazindua Ongea na Waziri moja kwa moja. Dhamira yetu ni kwamba ni kuona kwamba Watanzania wanapata huduma iliyo bora zaidi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikupongeze kwa kufuatilia jambo hili. Maana yake ni jambo ambalo umewaibua watu wako mbali kabisa kule. Mimi nafahamu Tunduru, mimi nimewahi kuwa mkuu wa wilaya pale. Na wao wana migogoro mingi, lakini Masasi ile yote mimi kule ni nyumbani, Lindi, Mtwara, maeneo ni hayo hayo. Kwa hiyo hata Namtumbo na Tunduru ni majirani. Kwa hiyo umeona kwamba ufike kila pembe ya nchi kuweza kuona kwamba Watanzania wanapata unafuu kupitia wizara hii ya Katiba na Sheria. Ombi langu Mheshimiwa Katibu Mkuu ni kwamba ni kuona sasa tuendelee na operation ya Legal Aid Campaign, Mama Samia Legal Aid Campaign, tutoke mkoa mmoja baada ya mkoa mwingine kwa awamu kadiri ambavyo tutakavyokuwa tunapata nafasi ya kufanya hiyo kazi, kwa sababu Watanzania wanatuhitaji sana, wanahitaji sana msaada huu wa kisheria, na pengine tunaweza tukapunguza mashauri mengi sana kwenda mahakamani kama tutafanya kazi yetu kwa bidii. Na imejionyesha tulivyofanya Legal Aid Campaign mwaka jana, zaidi ya watu 4,100,000 walifikiwa na kuweza kutatuliwa changamoto zao na hatimaye kuishi kwa furaha na upendo ndani ya nchi yao ya Tanzania.